Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba dirisha la usajili lishafunguliwa na timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyao kuelekea msimu ambao tunakwenda kuanza, ni msimu wa 2021 2022, na nikukumbushe kwamba ni timu nne kutokea Tanzania ambazo zimeshiriki ligi ya Vodacom Tanzania ambazo zinakwenda kucheza kimataifa, mbili zikicheza klabu bingwa na mbili zikicheza shirikisho. Nikianza na upande wa Simba, wao wanakwenda kucheza klabu bingwa, lakini pia na upande wa Young African nao wanacheza klabu bingwa, huku timu ya Azam FC lakini pia na timu ya Biashara, timu hizo zikienda kushiriki kombe la shirikisho. So kupitia dirisha hili la usajili, timu zitaenda kufanya usajili mkubwa ambao utaweza kuziwezesha klabu hizo ziwe imara kabisa kufanya vizuri kimataifa na kupeperusha bendera ya Tanzania. Wakati nikizungumzia usajili ambao unaendelea ndani ya Young African Club, ambayo kipindi hiki cha usajili na usajili huu wamejipanga kufanya usajili mkubwa ambao utakuwa na tija kwa ajili ya msimu mpya lakini pia na kimataifa. Naweza kusema kwamba wameangukia kwa goalkeeper ambaye na kuletea takwimu na data zake zote kupitia BONGO 1 MEDIA, utaweza kuyajua zaidi juu ya goalkeeper huyu ambaye anakwenda kurithi namba Metacha Mnata ndani ya Yanga ni kupitia msimu wa 2021 2022. Kwa nini Yanga Sports Club wanakwenda kumsajili kipa huyu? Kwanza ana uzoefu wa kimataifa lakini pia ana uwezo mkubwa. Kwa nini wanaachana na Metacha Mnata? Ni vile vitendo vya kujirudia vya utovu wa nidhamu vinamfanya Metacha Mnata anakosekana katika baadhi ya mechi. So kimataifa ni lazima uwe na goalkeeper ambaye ataweza kustahili kukuvusha kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tukiangalia mlinda mlango namba 2 wa klabu ya Yanga Faruk Shikalo, naye huenda akaachana na Yanga kwa sababu mwanzoni alituma maombi ya kuomba kusitisha mkataba wake. So ni mtu ambaye Yanga hawawezi kumwamini wakati wakielekea msimu mpya ambao utakuwa na ushindani mkubwa. Lakini pia tukija kwa goalkeeper namba 3 wa Yanga ambaye ni Ramadhan Kabwili, ni mlinda mlango ambaye hana uzoefu wa kimataifa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Yanga ni lazima wawe na mlinda mlango namba 1 mwenye uwezo mkubwa lakini pia mwenye uzoefu na mechi za kimataifa ili awasaidie kwa namna moja au nyingine. Naomba nikupe taarifa moja kwa moja juu ya goalkeeper huyu ambaye anasajiliwa ndani ya Yanga na anaenda kuchukua nafasi ya kwanza, yani ndiye ataenda kuwa goalkeeper namba 1. Anaitwa Diarra Djigui, Diarra Djigui ndani ya Yanga Sports Club. Taarifa ya goal, Yanga wiki hii itamshusha kipa bora wa ligi ya Mali Diarra Djigui anayekuwa kipa, anaenda kwenda kuwa kipa namba 1 wa timu hiyo ya Jangwani katika msimu ujao. Djigui ambaye anatua Yanga akitokea klabu ya Stade Malien ambayo ni mabingwa wa Mali atasaini mkataba wa miaka 2 na Yanga. Kipa huyo mwenye umri wa miaka 26 alikuwa na orodha wa timu ya taifa ya Mali iliyoshiriki CHAN 2020. Ni chaguo namba 1 la kocha wa Yanga Mtunisia na Australia Nabi ambaye amekuwa akitafuta kipa anayemtaka. Djigui Diarra official anakwenda kuwa goalkeeper namba 1 wa Yanga. Je, kwa usajili huu ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African wakisajili wachezaji wa kitaifa na kimataifa, unaupa big yes au big no? Je, kuhusiana na goalkeeper huyu Diarra Djigui una maoni yapi? Shaka kwenye upande comment in comment section. See you next, bye bye.